Mama mwenye umri wa miaka 33 na mtoto wake wa kike, wakazi wa mtaa wa Muungano, kata ya Mkonze, jijini Dodoma, wamefariki dunia kwa kubakwa na kulawitiwa na kisha kuchomwa na kitu chenye ncha kali katika maeneo mbalimbali ya miili yao na watu wasiojulikana ambao waliingia nyumbani usiku kupitia juu ya paa la nyumba hiyo. Mama huyo anayejulikana kwa jina la Mwavita Mwakibasi na binti yake Salma Sylvester wanadaiwa kufanyiwa ukatili huo usiku wa kuamkia tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika mtaa huo wa Muungano, kata ya Mkonze, jijini Dodoma. Dada wa marehemu Pendo Mwakibasi ameelezea tukio hilo na amesema marehemu alikuwa amelala chumbani na watoto wake wawili akiwemo Salma na mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 7, lakini mtoto huyo hakusikia tukio hilo wakati linaendelea, na alipoamka alikuta damu zimevuja na kutoa taarifa kwa kaka yake aliyekuwa amelala chumba cha pili. Hii ni sehemu ya video ya simulizi la tukio hilo.
Ilikuwa saa 8 usiku, nilipigiwa simu na mama kutoka Mbeya kwamba uende, nasikia huko mdogo wako amevamiwa. Na hiyo simu alipigwa na mjukuu wake ambaye anakaa hapa, mtoto wa kiume ambaye ana miaka 14, 14 sijui. Kwa hiyo alipofanyia hiyo tukio, yule mama alilala na watoto wake watatu kitandani, wa kike wawili wote na yeye. Sasa mdogo akaanza kwenda uani ndo amwamshe mama yake, mama nipeleke uani. Lakini baada ya kuamka akaona damu, mama yake ametapakaa damu, ndo kabidi wamwamshe kaka yake. Kaka yake ndo akapiga tafuta simu ya mama yake hakuiona, ikabidi ampigie bibi ambaye yuko Mbeya, ambaye ndo namba ameshika kichwani, ndo ambao ndo mama yangu. Mama yangu ndo akanipigia simu. Kwa nilivyokuja hapa na mimi nikaita majirani, tulivyokuja hapa ndo tukakuta hiyo hali.
Kwa haraka haraka, chanzo halisi cha tukio ni nini?
Sijui. Maana jioni saa 11 nilikuwa naye Mwamvita, saa 12 huyu binti Nurati Salma nilikuwa naye pamoja na Nurati. Cha ajabu, kwa nini hakusikika kwenye kitanda hicho cha Nurati asisikie chochote? Ilikuwaje? Laimu asisikie chochote chumba na chumba hiki? Sijui kwa kweli. Sijui. Mungu ndo anayeona sirini, ndo anajua, sijui. Sijui. Lala kitandani, mwingine yuko chini. Vita ameumizwa damu nyingi kwenye shuka. Nikasema kuna usalama hapa kweli? Damu imeganda mabonge mabonge. Mdogo wangu, ulifanya nini? Mwavita, ulifanya nini? Kuna nini? Hata kama jamani, hata kama Mwamvita ndo hivyo. Kamkuta Mwamvita amelala. Nikaita kuita majirani, wakaja, tukamchukua na kumpeleka hospitali.
Usiku, mida ya usiku kwenye saa 9 tumelala, mdogo wangu mimi anakuja ananifuata chumbani, anakuja ananiambia amka twende kamuone mama, damu zinatoka. Mimi ndo nimeamka naenda kumwangalia mama na mdogo wangu nakuta damu kitandani. Kwa hiyo nikaanza sebuleni kuchunguza nyumba na nakuta mlango uko wazi. Nikafunga mlango nikaingia chumbani kwangu nikachukua simu, nikapiga simu kwa bibi. Jirani ni mama mkubwa lakini sikuwa na namba yake. Nikapiga kwa bibi ili ampigie mama mkubwa. Akampigia mama mkubwa, mama mkubwa ndo akaja. Alipofika ndo akaja na majirani zake ndo akachukua mama na mdogo wangu ndo akapeleka hospitali.
Wewe usiku hukusikia chochote?
Mimi sikusikia chochote.
Na mdogo wako naye hakusikia chochote?
Hatukusikia.
Jana mulienda kulala saa ngapi na wakati mnaenda kulala, yani hali ilikuwaje?
Mlilalaje? Mama alilala na nani?
Mama alilala na wadogo zangu wawili, mimi nililala chumbani kwangu. Kwenye ndo sijajua sasa ilikuwa mida ya saa ngapi walipofika hao watu.
Labda mchana wakati kwenye majukumu mengine ya kawaida mlikuwa wapi mchana?
Mimi mchana nilikaa hapa mida ya saa 8 nikaenda bombani kuchota maji. Enda bombani nimerudi, mama alikuwa na funguo nikampigia akaja akanifungulia mlango, nikaingiza madumu, nikaenda kurudisha toroli bombani. Tumerudi Nikampigia akasema tukachukua hela kwenye pochi tukanunue vyakula tupike. Ndio tumeenda tumenunua tumepika. Akaja akarudi ile usiku akala, ndo tukaenda kulala.
Mama anajishughulishaga na nini? Alikuwa
Mgahawani kule anasaidia rafiki yake.
Na nyie mko wangapi kwa mamaye?
Mama sisi tuko watatu. Ndio.
Mko sasa mmebaki wangapi?
Nimebaki mimi na mdogo wangu wa mwisho wawili.
Kwa mdogo wako wa mwisho ana umri gani?
Miaka 7.
Kwa majina naitwa Yona Lubano Wami, mwenyekiti wa mtaa wa Muungano A, kata ya Mkonze. Nimepigiwa simu saa 9 usiku. Baada ya kupigiwa simu nikasema kwamba ninakuja huku na tukio limetokea, kuna mama amejeruhiwa yuko ndani, mtoto amejeruhiwa yuko ndani. Sasa baada ya hapo ikabidi niamke, nikavaa, nikaanza kuondoka. Wale waliokuwa wananipigia simu bahati nzuri tukakutana njiani wananifuata kwa sababu ilikuwa usiku kwa ajili ya usalama. Baada ya hapo nikaja moja kwa moja nyumbani hapa. Baada ya kufika kuingia tu chumbani nikakuta mama damu zinamtoka, mtoto damu zinamtoka, ameanguka kwa chini. Sasa nikaanza kuhoji kulikoni hapa, sema kwamba na sisi tumepigiwa simu na hawa watoto tukakuta majeruhi haya. Ilikuwaje? Baada ya uchunguzi wa kina tukaona kwamba kuna ngazi iko pale, walipanda wakapita kwenye veranda juu, wakashuka chini, wakakuta kochi, wakakanyaga miguu miwili tena wakakanyaga, wakashuka chini. Baada ya kushuka chini, basi wakaingia moja kwa moja chumbani. Kuna mtoto alikuwa yuko jirani, alikuwa amelala pale, na kuna mama na watoto wawili walikuwa ndani chumba kingine. Baada ya hapo akaenda moja kwa moja kwa mama na mtoto na watoto wawili, wakaanza kuharasi mama na mtoto mkubwa kubwa yule. Baada ya hapo wakamuumiza. Baada ya kumuumiza yule mama ikawa tabani, yule mtoto ikawa tabani, lakini bado anajitambua kidogo, kwa sababu alikuwa hata kidogo anageuka, ameanguka kwa chini. Baada ya hapo sasa tukasema kwamba sasa tufanye huduma ya kwanza, sasa tunafanyaje? Nikampigia polisi kata simu. Baada ya kumpigia polisi kata simu, basi polisi akasema kwamba bwana, fanya utaratibu wote mpate huduma ya kwanza. Baada ya hapo tukapigia polisi simu, kwa sababu tuliona kwamba tukiondoka bila kupiga taarifa sio vizuri, lazima tupige taarifa kwa usalama zaidi. Tukapiga simu polisi kuu, tukawasiliana, wakasema kwamba sasa, kwa sababu tukasema kwamba kwa sababu sasa watu wako hali mbaya, hatuwezi kuwaacha paka mje, tunaondoka tunakuja huko moja kwa moja kusudi tutoe taarifa polisi hapo. Baada ya hapo tuende yenu kwa ajili ya huduma ya kwanza. Basi tukapita pale pale polisi. Baada ya kupita wakatupokea, akasema kwamba pitilizeni, tukapitiliza, tukaandamana na polisi, tukaenda moja kwa moja paka jeno, wakatupokea. Baada ya kutupokea, yule mtoto akaanza kuhudumiwa. Hali ya mama ilikuwa mbaya, ambayo ilikuwa haitamaniki, kwa walimweka tu. Nadhani kwamba tu inawezekana haya. Baada ya hapo sasa tukaondoka na jeshi la polisi, tukaja moja kwa moja paka hapa nyumbani. Baada ya kufika nyumbani hapa tukaanza kuwauliza wenyeji, wakaanza kutoa maelezo kama hayo niliyokuwa natoa kwamba hawa inasemekana walichukua hii ngazi ilikuwa ya jirani hapa, wakakuweka hapa kwa sababu ndani kulikuwa kumefungwa, kuingia hawawezi. Kwa hiyo wakapita juu kwa juu, wakashuka kwenye kochi. Baada ya kushuka kwenye kochi sasa akatafuta ufunguo. Baada ya kutafuta ufunguo akafungua mlango ukawa wazi. Sasa ndo akaingia kwa mama na mtoto, kwa sababu alikuwa mama na watoto wawili. Yule mtoto mdogo alikuwa amelala. Wakamwanzishia mama yule na mtoto, wakawahalasi kama tunavyoona, wakawaharibu haribu, sijui walikuwa na kitu gani cha ncha kali na kuwatoboa toboa. Basi nikakuta mama tu kwa kweli nikuta yani yuko tabani, hajitambui, na mtoto yuko chini nayo tu hali yake sio nzuri, ila mtoto alikuwa anageuka hata kidogo. Unaona kwamba huyu afadhali anageuka hata kidogo, lakini mama alikuwa hageuki, hajitambui.
Wewe ndo mwenyekiti, nataka utuambie kile ambacho mlikiona.
Tulivyomuona mwenyekiti, tulivyomuona kwa kweli alikuwa kichwani.
Subiri kwanza, subiri mwenyekiti, subiri mwenyekiti.
Ngoja mwenyekiti.
Nadhani kwamba hatukumchunguza kwanza, la kwanza hilo, kwa sababu mtu anapokuwa amejeruhiwa huwezi kumkamata. Waga ni mwiko, jeshi la polisi lazima lifike pale lifanye uchunguzi, agundulike kwamba amefanya nini. Hatukumkamata la kwanza. Tukaanza kuangalia tu kichwani damu zinachuruzika zinatoka. Sasa unamwangalia tu kwa hivyo, sasa huwezi kumkagua. Kwanza ni kosa. Sasa tulivyofanya sisi tukasema kwamba kwa sababu ya huduma ya kwanza tutafanyaje kusudi mtu aondoke hapa. Swala kubwa ambalo tuliona kwamba tuchukue nguo, ile nguo ambayo alikuwa ameilalia tukaibeba kama ilivyo, tukamfunika yule mama, Tukambeba kama ilivyo, tukaenda kumpeleka kwenye gari, tukampeleka na mtoto tulimbeba hivyo hivyo kusudi jeshi la polisi likamchunguze kwamba damu zilikuwa zinatoka kwa ajili ya nini. Sasa ndio uchunguzi wa hospitali ndio wanaendelea kuchunguza, ndio watatupa majibu kwamba damu zilikuwa zinatoka. Sisi kwa mawazo yetu tunasema kwamba inawezekana kachoma kitu kwenye ncha kali, lakini hospitali ndio watachunguza vizuri, wataona kwamba amefanywa nini. Tukio la namna hii ni mara moja, sijawahi kulisikia mtaani kwangu, ni mara moja leo tu, sijawahi kulisikia mimi. Mimi nasikiaga tu mtu kaibiwa, si wamevunja, wameiba, lakini tukio la namna hili la kikatili mimi kwa nasikia sehemu za mbali huko tu. Kwanza ninashangaa, ninasikitika kwamba kwa nini imetokea hivi. Yaani limetupa hofu kubwa, kwa sababu matukio ya namna hii sisi hayajawahi kutokea hapa. Alafu leo tu watu wamefanyiwa watu wawili kwa mpigo na wamekufa wote. Ni hatari hii.
Naitwa Lazaro Mbise, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Ni kweli hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kupitia kitengo cha mapokezi majira ya saa 10 alfajiri tuliweza kupokea watu wawili ambao mmoja ilikuwa ni mwili ambao ulikuwa mwanamke mwenye umri wa miaka 33 pamoja na mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13. Mwanamama mwenye umri wa miaka 33 ilikuwa tayari ni dead body na mwili wake ulikuwa una majeraha mbalimbali. Na huyo mtoto ambao mwenye umri wa miaka 13 alikuwa na majeraha maeneo ya kichwani, na punde wakati madaktari wetu wakiendelea kumpatia matibabu aliweza pia naye kufariki.